Karibu sana katika ukurasa wako wa www.afyaborakipatoimara.com. Mbele yako ni CEO na founder wa Afya Bora Kipato Imara. Tumejipanga vizuri sana kwa ajili ya kukusaidia wewe kupata taarifa sahihi kuhusiana na ushauri, jinsi gani ya kuweza kuboresha namna ya kujiingizia kipato ama kuboresha kipato chako, lakini ni namna gani pia kuweza kuboresha afya yako. Tembelea ukurasa huu na ujifunze mafunzo mengi zaidi ambayo yameandaliwa kwa ajili yako. Leo nimekuandalia mada maalum inayosema zijue aina za biashara. Mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni Certified Wellness Consultant by WHO, lakini bila kusahau ni Professional Certified Business Coach and Trainer. Leo tutajifunza zijue aina za biashara. Ziko aina kubwa tatu za biashara kidunia, na aina ya kwanza inaitwa traditional business. Ni yale maduka ambayo umeweza kuyaona hata mtaani kwenu yapo. Kuna duka la mangi pale, kuna duka la maji, kuna duka la kuuza nafaka. Hayo ni maduka ambayo yanapatikana katika physical address. Yaani ni lazima uweze kufika sehemu kuweza kupata huduma. Changamoto za biashara hizo ni kwamba kwanza zinahitaji mtaji, lazima utakodi frame na lazima uwe na mtaji wa kuweza kununulia bidhaa. Lakini changamoto kubwa zaidi ni kupita kwa zile tarehe za expire date ama za kuharibika kwa bidhaa ambazo zinaingia katika duka hilo. Kwa hivyo ukikosa wateja utapata hasara kubwa sana, na gharama yake ya kuanza pia ni kubwa, sio chini ya milioni 3-4 kuendelea. Aina ya pili ya biashara hii inaitwa franchising business system. Ni mfumo wa biashara ambao wewe huhitaji kuanza mwanzo. Unanunua lebo ya biashara alafu unaendelea kutokea pale ilipokuwa. Kwa mfano, kuwa wakala labda wa kampuni yoyote ambayo inafanya malipo ya huduma za kifedha. Wewe hauhitaji kuwa ndio umetengeneza kampuni hiyo, lakini changamoto yake kubwa ni kwamba ni lazima uwe na mtaji. Hauwezi kuwa wakala pengine kwa sasa hivi wa huduma za kifedha alafu una mtaji wa 500,000. Hiyo ni uongo. Lazima uwe na eneo na ni lazima uwe na mtaji. Lakini lazima pia uwe na elimu ya kifedha, jinsi gani ya kuweza kubalance hizo pesa ili uweze kutengeneza faida. Kwa hiyo hii ni aina ya biashara ambayo inaitwa franchising business system. Na aina ya tatu ya biashara hii inaitwa multi-level marketing business. Ni aina ya biashara ambayo inaundwa kwa mtu kuwa na taarifa ya huduma fulani inayotolewa katika mtandao au katika mfumo wa kujuana na watu. Network marketing business sio biashara ambayo inahitaji internet, hapana. Ni biashara ambayo inaundwa kwa mtandao. Kwa mfano, wewe hapo ulipo sasa hivi una taarifa kuwa kuna sehemu kuna mtaalamu ambaye aliwahi kukusaidia wewe pengine huduma ya kutoa jino. Baada ya wewe kujua mtaalamu yule wa huduma ya kutoa jino akakwambia na wewe umsaidie kujitangaza au kumtangaza kwa watu wengine kuwa ulipata huduma vizuri. Wewe unatoa taarifa. Lakini si kwa kutoa taarifa tu, kwa kutoa taarifa hizo na mtu yule akapata huduma pale, na wewe unapata pasenti yako sawa sawa kabisa na vile ambavyo pengine ungekuwa umeenda wewe kupata huduma. Kwa hiyo hii ni aina ya biashara ambayo inaundwa sasa na mtandao wa watu, watu ambao wanafahamu kuhusu huduma hiyo na wote wanapata faida. Faida zake ni zipi? Faida ya kwanza, haihitaji uwe na ofisi, ni taarifa tu. Faida ya pili, haihitaji uwe na mtaji mkubwa wa kuanza. Mtaji ni kuanzia pengine 135,000, 150,000 unaweza kuanza. Lakini faida ya tatu, sio lazima uweze kuingia ingia mahali kujifunza. Maana yake ni biashara ambayo wewe unaweza ukajifunza kupitia katika mfumo wako tu wa mtandao. Kwa mfano, sisi hapa Afya Bora Kipato Imara tunaitoa huduma hiyo na mafunzo hayo ya biashara ya mtandao ya network marketing. Na mafunzo hayo yapo katika ukurasa huu huu, utaweza kuyaona, utajifunza vizuri na unaweza ukaifanya aidha uwe mwanafunzi, uwe mwalimu, uwe umeajiriwa, uwe mfanyakazi wa benki, uwe ni mtu ambaye upo katika sehemu yoyote ya ajira, au uwe ni mjasiriamali, pengine una duka lako, una biashara yako, lakini unahitaji kujitengenezea kipato zaidi, basi hii biashara inakuhusu. Kuna faida kubwa nne za msingi ambazo zipo na kuna faida zingine mbili za ziada. Faida ya kwanza ni faida ya rejareja. Utajipatia faida ya rejareja kwa kusajiliwa tu utapata 20% ya punguzo. Na faida ya pili ya biashara hii ni monthly bonus. Kila mwisho wa mwezi kuna bonus utakayokuwa unaipata. Faida ya tatu, hii ni faida ya timu. Hii ni biashara ambayo wewe unatengeneza timu ya watu ambayo itakusaidia kuweza kufanya masoko na kuwafikia watu wengi, na katika timu hiyo wewe utakuwa unapata faida kwa kutokana na jinsi ambavyo timu yako itakapokuwa ina perform. Faida ya nne ni kushinda safari. Kampuni inakupa nafasi ya kwenda kusafiri nje ya nchi. Na faida ya tano ni kushinda gari ya ndoto yako. Na faida ya sita hii sasa ni kushinda nyumba ama villa.
Kwa nini ufanye hii biashara? Kwanza, haina stress. Stress yake kubwa ni wewe kuwa na taarifa tu, ukizipata unaiweza. Lakini faida kubwa kuliko yote, biashara hii inatoa nafasi ya wewe kuandika jina lako la mrithi. Na biashara hii ukifika katika level za juu, unaweza kuwa unapata bima ya maisha. Maana yake unapata life death insurance ambayo inagharimu zaidi ya milioni 200. Ni biashara ambayo unaianza kwa mtaji mdogo sana wa laki moja thelathini na tano, laki moja hamsini pamoja na kuendelea. Kaa nami katika vipindi vinavyokuja ili uweze kujifunza kwa kina kuhusu fursa hii ya biashara. Leo umejifunza aina tatu za biashara, makundi. Ya kwanza ni tradition, biashara zinazofanywa mtaani. Ya pili ni franchising, biashara ambazo zinahitaji mtaji wewe kuendelea kufanya. Na ya tatu ni network marketing business, multi level marketing. Faida nyingine ya biashara hii ya tatu, unapata mwalimu wa kukufundisha na kukusimamia bure kabisa bila gharama yoyote. Endelea kufuatilia mafunzo katika ukurasa huu wa www.afyaborakipatoimara.com. Tunasema hivi: amua, jiamini, anza. Wewe ni mshindi wa maisha yako. Karibu sana na endelea kutembelea katika ukurasa huu. Like, share ili uweze kuwafundisha wengine wengi zaidi ambao pengine wangelipata somo hili kupitia wewe. Karibu sana na tunakuthamini sana. Hongera sana kwa kugusa ukurasa huu na Mungu akubariki sana.